Habari gani mpenzi mtazamaji wa CS Online TV, tunashukuru sana kuichagua CS Online kuwa kituo chako namba moja cha kukupa habari ambazo wiki nzima zimekuwa vichwani kwa Tanzania nzima na duniani kote. Naitwa Rashidi Ibrahim Kapande, pembeni yangu niko na Uncle K.
Kitola cheka nayo ukipenda Uncle K kama ilivyo ada.
Naam, tumekuletea habari kama ilivyo kawaida yetu ambazo Tanzania nzima zimekuwa zikisikika. Sasa hivi tunaanza na habari huku Dar es Salaam kuhusiana na kampuni ya Lugumi Enterprises ya Uncle K.
Ile shughuli ishaanza tena ile.
Imeshaanza tena.
Shughuli pevu ile kwa ikisubiriwa ile.
Zile nyumba mbili sasa za Lugumi zile zilizokuwepo Mbweni JKT zimeshapigwa mnada Alhamisi ya Novemba 9 mwaka 2017.
Ndio. Bwana tafadhali bwana. Kishapatikana yule kidume alikuwa anatajiwa yule.
Wa kuzinunua ameshapatikana tayari. Sasa mnada huo bwana ulifanyika saa 5 ya asubuhi na katika kila nyumba moja mnada huo ulitumia dakika 5 kuweza kumaliza, na Dr. Louis Shika ndio aliyezinunua nyumba hizo ambazo zilikuwa zina kila kitu ndani, nyumba mbili, na kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine ni mita 100.
Bwana wewe, huyo Dr. Louis Shika huyo. Yaani huyo ndio kidume alikuwa anasubiriwa afanye mambo yake, yani ili serikali ipate ile tozo yake.
I say. Basi baada ya mnada huo Dr. Louis Shika alishikiliwa na polisi, japokuwa alizinunua hizi nyumba moja kwa bilioni 1.1 na nyingine alinunua kwa shilingi milioni 900, lakini polisi walimshikilia kwa madai kwamba alishindwa kabisa kulipia asilimia 25 ya fedha alitakiwa alipie pale.
Sasa ina maana mimi nashindwa kuelewa. Ina maana alikuwa hajui kanuni za mnada kwamba baada ya mnada unatakiwa ulipe asilimia 25 ya fedha zile zinazohitajika, au ilikuwaje huyu mtu?
Sasa bana, mnada huu umeendeshwa na kampuni ya Yono. Baada ya mnada wa kwanza uliofanyika Septemba 7 mwaka 2017 ulishindwa kabisa kuendelea kwa sababu wanunuzi walitokea lakini walishindwa kabisa kufikia bei iliyotakiwa ipatikane pale.
Ndio. Aha, kwa hiyo ilikuwa huu mnada ulikuwa unamsubiri mwenyewe bwana Dr. Louis.
Louis Shika.
Louis Shika aje kukamilisha mambo.
Ehe. Sasa hii kampuni ya Yono, mkurugenzi wake mtendaji Scholastica Kevila alisema lengo la mnada ni kufikia shilingi bilioni 14 ambazo mfanyabiashara Lugumi yule anadaiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Aha. Aha, zili fungu lilirudi liende likafanya majukumu mengine ya nchi kule.
Serikali.
Ah, okay.
Basi bwana Uncle K, hizo ni nyumba mbili kati ya nyumba tatu ambazo anazimiliki huyo mfanyabiashara Lugumi, na mojawapo ukiachana na hizo mbili za kule Mbweni JKT, nyingine iko Upanga Dar es Salaam hapa hapa.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja. Unajua mara ya kwanza niliposikia huyu bwana kishachukua hizo mbili nilikuwa najua na hii ya Upanga wewe anakuja kuichukua. Sasa kwenye hizo mbili tu ameshindwa kukamilisha ile kutoa ile asilimia 25. Au alikuwa haelewi. Alafu kwanza isitoshe, kwa hiyo tulikuwa tunamuona pale akisikia 200, 250 anapanda 200, 300, 400, ah bwana tutanie bwana, leta 900 kabisa kule.
Anapanda. Anapanda. Watu wakampigia na makofi.
Watu wakamwambia, watu wakampiga makofi pale, wakamwambia bwana mbarikieni huyu huku na huku bwana. Anatoa buku wewe sio alifikiria buku. Kajua na buku hapa, nikitoa hii buku nabaki na 100 hapa. Najitwalia nyumba zangu mbili, najipanga na safari ya Upanga huko, nikachukua na ya Upanga.
Yeye alijua shilingi 100
Mwisho wa siku huku naambia bwana bei gani natoa hiyo? Huku na huku mara anaanza kujipepea na tai bwana tuweze tukajieleze mbele. Wanaye wamemshikilia huko.
Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, hiyo ni habari ya kutokea Dar es Salaam ambayo ilikuwa inahusisha hapa kampuni ya Lugumi Enterprises. Sasa hivi tunaenda moja kwa moja mpaka Shinyanga.
Shinyangwa.
Huko Shinyanga
Kule kwa uli haya kine ile zogo tule bugare.
kuna mambo. Bwana, sasa huko bwana, mkuu wa wilaya Josephine Matiro amemsimamisha kazi mwenyekiti wa kijiji cha Sayo, kata ya Pandajichiza, Mataifa Belekile mwenye umri wa miaka 54 baada ya wanakijiji wake kudai kwamba yule jamaa alikuwa anawachungulia wakati wakiwa wamelala usiku.
Tafadhali bwana. Miaka 54.
Mkubwa kweli.
Kamera kamera.
Anaenda kupiga chabo.
Tafadhali.
Sasa huyu mkuu wa wilaya Matiro alikutana na madai hayo katika kijiji hicho ambapo alienda kukagua miradi ya mapamba ambayo ya zao la pamba ambayo ilikuwa ikifanyika pale. Pamoja na kumsimamisha mkuu huyo, alikemea vibaya sana hiyo tabia na kusema kwamba huo ni utovu wa maadili.
Jamani, lakini jamani huu ni utovu wa maadili. Mzee miaka 54. Yaani miaka 54 bado ndio unakuwa zile ile.
Unaenda kufanya hayo mambo. Nje la chabo.
Tafadhali bwana, hii ndio zile style za kutembea na kijiti chake bwana chwa. Wewe usitufanyie hivyo bwana mzee.
Kwenye hii nafasi bwana aisee, alipatikana mtu mwingine akaishikilia nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji Paulo Serena. Aliteuliwa kuweza kuikaimu hiyo nafasi na mkuu wa wilaya alichukua jukumu la kumsimamisha kazi Balekile, ambapo baadhi ya wananchi akiwemo Daudi Kapela na kueleza kuwa mwenyekiti wao amekuwa na hiyo tabia ya muda mrefu na kuwachungulia madirishani nyakati za usiku.
Na alipokamatwa bwana alikubali kosa na akalipa faini.
Ah, bwana basi kama hivyo huyo mzee alijipanga.
Alijipanga.
Huyo alijipanga kwa sababu gani? Alijipanga na nyenzo hizi tatu.
Tatu.
Kwanza huyo inaonekana alikuwa na kigoda, hicho kigoda kazi yake kupanda hizo sehemu. Unajua sehemu nyingine sasa kuchungulia.
Kwenda kuchungulia
Alafu nyenzo ya pili kijiti. Kile kijiti kile ile ndio ile.
kijiti. Anda kuchungulia.
Alafu nyenzo ya tatu pesa, kwa sababu ile akishapanda akisha chabo zake wewe nani wewe subiri wa.
Akikamatwa tu.
Ah, tulia bwana, kamata hiyo. Kwa hiyo alijipanga nyenzo tatu hizo, wewe asimwache mtu salama.
Basi kuna baadhi ya wanakijiji ambao kabisa walikataa kutaja majina yao. Walisema kwamba mwenyekiti huu amekuwa akiwakosea heshima sana na wamechoshwa na tabia zake. Wamesema kwamba huyu ni mtu mzima na ukisema uzingatie ni kiongozi, ana familia inayomwangalia, ana watoto, ana mke na ana wajukuu pia, lakini sasa amekuwa akiyafanya hayo mambo na amekuwa akitia aibu kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Ameyafanya kwa muda mrefu na kuna familia nyingine zinaona aibu kabisa kuweza kujitokeza na kusema kwamba walishachunguliwa. Sasa hayo ni maneno ya mmoja wa wanakijiji pale.
Sasa kwa hiyo kuna watu wengine wanajua kabisa sisi tulishachunguliwa, lakini sasa wanaona wenzao wanasema ah, fulani alichunguliwa, sasa na sisi tujitaje tusijitaje?
Wanachunguliwa, Wanakausha.
Sasa wanakausha, unaona sasa itakuwa msana, lakini bana jamani, jitajeni, chukueni tu hiyo hela. Wewe unachukua chako tu pale kimya kimya, unachukua cha kwako unatulia, wewe jitaja tu unatulia.
Pesa, chukua chako unatulia.
Kwa hiyo kuna tatizo gani? Unajijipa unatulia. Kama kuchungulia kishachungulia. Nisika kuacha kama mlivyo.
Sasa unajua Uncle K bwana, huyu Mataifa Belekile wa miaka 54 alikiri kufanya hivi vitendo. Umeona sasa hayo mambo? Na alisema kwamba alikuwa mpitiwa na shetani na aliahidi kuwalipa fedha wanakijiji yao kama fidia kwa hicho kitu alichokifanya.
Huyo bwana huyo alidhamiria.
Alidhamiria nyenzo yake ya tatu hiyo.
Alidhamiria huyo kwa sababu gani? Mimi nakwambia kwenye ile nyenzo ya tatu ile fedha alidhamiria kwa sababu gani? Wewe haiwezekani wewe una fedha una mfuko kiasi gani? Huyo alidhamiria, afu isitoshe nini? Kama ni shetani, shetani huyo shetani gani? Kama ni shetani labda basi asingekuwa anachungulia. Kama ni shetani kampitia kumwaga fedha tungemuona anaenda kila dirisha anatoboa tobo pap, anachukua hela anaweka anaondoka.
Anatoa, anaweka.
Anatoboa tobo anaweka hela anaondoka. Hamna kitu bwana.
Basi mpenzi mtazamaji, hizo ni habari ambayo ilikuwa imetokea Dar es Salaam na nyingine ilikuwa imetokea Shinyanga. Sasa hivi tunaenda moja kwa moja mpaka Kibiti. Uncle K.
He.
Hapa ni Kibiti, kuna habari. Kuna mambo huko kweli kweli. Sasa huku bwana kuna majambazi watano ambao walikuwa wanahusika katika mauaji kule maeneo ya Kibiti na huku Mkuranga mkoa wa Pwani. Bwana hao wameuawa kwa kupigwa risasi na askari polisi huko mkoani Shinyanga, Kahama huko. Umeona bwana, walikamatwa huko wakapigwa risasi na walipokuwa wakijaribu kufanya uporaji wa dhahabu kwa wafanyabiashara wa dhahabu, na walipofika pale polisi ilibidi waanze kujibizana kwa risasi. Sasa baada ya risasi wote watano walipoteza maisha.
Bwana, kwanza ngoja nikuulize kitu kimoja. Wale waliokuwa Kibiti, kwa hiyo wamepigwa cross country moja kwa moja mpaka Kahama.
Mpaka Kahama Shinyanga.
Na kufika kule katika majibishano ya risasi wamekufa watano. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja.
Weacha.
Hawa watu huko walikuwa wanafanya nani uhalifu huko, ujambazi huko? Hamna hata siku moja walioiba. Nikawa najiuliza sawa, wanaiba wanakula nini?
Lakini
Kumbe huko wanaua, kule wanachukua fedha. Bwana tafadhali bwana.
basi watu hao wameuawa katika eneo fulani ambalo linaitwa Mwanva, kata ya Nyahanga, mjini hapo Shinyanga.
Mwisho wa siku
Sasa walikuwa ni majibizano ya risasi baina yao na polisi wa doria waliokuwa katika eneo hilo, na kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga Simon Haule aliyasema hayo katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Kahama Shinyanga, ambapo miili yao imehifadhiwa, wanasubiri ndugu waende wakawatambue.
Sasa kwa mna jinsi ni kwenda tu mtu kumtambua ndugu yako Wala mna haja ya hofu, sijui nikienda kule sijui itakuwaje itakuwaje.
Inabidi ndugu waende wakaangalie.
Yule ni marehemu ishatokea. Unamtambua tu ndugu yako.
Sasa alieleza baada ya polisi kupata taarifa hizo, walifika katika eneo hilo ambalo lilikuwa lina vichaka na mashimo kabisa ambayo ilikuwa pameshasababishwa na uharibifu mkubwa wa uchimbaji holela wa mchanga. Walipofika walianza kurushiana risasi kabla ya kuwazidi nguvu. Alisema kwamba majambazi hao walijeruhiwa vibaya na kupelekwa hospitali ya mji. Wote walipoteza maisha.
Sasa majambazi walikuwa hawana maana. Yaani baada ya kuona ile maandaki wakajua hapa kama kule Afghanistan wale wanakaa kwenye maandaki wakafikiri wao ndio wayatumia yale. Yale mashimo ya mchanga tu bwana, na polisi wana mafunzo ya kutosha. Huwezi kujificha kwenye maandaki kama yale.
Sasa huyo kamanda wa polisi alisema kwamba baada ya kuwaua waliwapekua, waliwakuta na bunduki moja aina ya short machine gun SMG yenye risasi 25 pamoja na mabomu mawili ya kutupa kwa mkono.
Bwana.
Aliomba wananchi kuhakikisha kwamba wanashirikiana na jeshi la polisi kwa vizuri, kwa sababu hizo ni habari nzuri, na kuwabaini wahalifu wote waliokuwepo katika jamii na kusisitiza kwamba hili swala lina mtandao mpana sana.
Kwa kweli mtandao mpana. Wewe ukiangalia kuanzia Kibiti mpaka nani mpaka Shinyanga huko.
Sijui 10G hiyo, sijui mpaka kwenye hizo G nyingine, yani sio kivu.
Sio 4G.
Afu na hilo swala la hilo silaha hilo nani mabomu ya mkono hayo yatakuwa ya ukweli, kwa sababu zamani ilikuwa, unajua ndege yetu iliwahi kutekwa kipindi cha nyuma hapa, ilitekwa mpaka Uingereza, wale walioteka wale kuja kusachiwa bayo wakakutana ile wasema mabomu mabomu, kumbe embe dodo. Wakimaliza shughuli zao wanamenya wanakula, lakini kwa hii hapa hii sio embe dodo hii mwanangu, ilikuwa kweli kwa mazao yanayotokea kule Rufiji ilikuwa kweli.
Watu wamekamatwa.
Kilichofuata
Alisema jeshi hilo kwa sasa hivi limejipanga kikamilifu kukabiliana na masuala ya uhalifu yanayoendelea, na kuwa kama kuna watu ambao wana mpango wa kufanya hayo mambo ya uhalifu inabidi wajisalimishe na silaha zao zote walizonazo. Aliwataka ndugu wote ambao kwa sasa hivi wanahisi ndugu zao hawaonekani, inabidi waende mpaka kama Shinyanga huko kwenye hospitali wakaangalie, kwa sababu hawajajulikana ni watu wa wapi hapa nchini, na hivyo inawezekana ikafanya zile maiti zikae muda mrefu sana kule.
Aha. Ni kweli pale hifadhi yenyewe ikawa ndogo. Hilo la msingi. Unajua nini? Bwana, kama una ndugu yako kule ni kwenda tu kuangalia tu, kwa sababu zile maiti mpaka sasa hivi hazijajulikana.
Funga safari,
Kwa hiyo tunasema kwamba ni maiti zisizojulikana. Kwa hiyo ukijitokeza pale ukaenda kaitambua tu maiti ya ndugu yako ikazikwa, na wewe mwenyewe ukishaitambua basi itajulikana, na itakuwa sio maiti isiyojulikana tena.
hamna namna,
Huna kesi yoyote.
kesi haiwezi ikakupata wewe.
Haiwezi kukupata.
Naam. Basi mpenzi mtazamaji, hizo ni habari ambazo zilikuwa zikishika hatamu katika taifa letu la Tanzania. Na sasa hivi mpenzi mtazamaji, tumerudi tena Dar es Salaam. Tumerudi Dar es Salaam bwana, kuna habari hapa na tunaenda kukugusia leo habari za michezo kidogo kutoka kwa wapenzi wa Simba na Yanga. Hapa bwana kuna habari kutoka kwa SMG. Unamjua SMG yo Yanko K?
SMG Said Maulid yule.
Mchezaji wa zamani, mshambuliaji wa zamani.
Ilikuwa sio masiara hizi zile ile pale.
Amesema bwana, mitandao ya kijamii iwawezeshe wachezaji kujitangaza na sio kufanya mambo yasiyofaa.
Hilo bana la msingi. Kwa sababu gani? Mitandao ya kijamii sasa hivi imekuwa ikitumika vibaya kiasi kwamba inapotosha jamii baada ya kuelimisha jamii na kuiweka jamii katika ule mlolongo unaotakiwa, ule mstari ulionyooka, inakuwa inapotosha, inakuwa haina maana kabisa yani.
Yenyewe inapotosha. Sasa SMG amesema kwamba mitandao ya kijamii ina faida kwa wachezaji ambao wanahitaji kujifunza kutoka kwa makocha na mastaa wanaojulikana ulimwenguni kote. Amesema kwa mfano sasa, alisema kuna watu na kuna wakati ambao unafikia mastaa wa nje wanaweka mazoezi yao, wanaonyesha vyakula vyao na wanaonyesha maisha yao. Amesema kwamba hicho ni kitu cha kuiga na sio kuweka vitu ambavyo havina tija kwenye kazi zao.
Hii vile vile ni vya msingi kwa sababu anavyoweka pale nani ile lifestyle yake, anavyoweka anakula nini. Kwa hiyo wachezaji wanajifunza wa hapa balance diet, ndio maana wanajua kumbe wenzetu wanakuwa na nguvu, wanafanya vile, wanakula vile.
Balance diet.
Ndio maana wachezaji wetu wakienda Ulaya kule kwenye mazoezi kule, kuku mmoja anashindwa kula, mara kala kipaja anashindwa, lakini akiona kule kuanzia huko una mmoja jamaa anakula kuku wawili, naye anaanzia huku kabla kwenda kujaribiwa, anaanza kula kuku wawili, lazima niwamalize, wale nikienda kule nikapiga mashuti kule.
Anashindwa kabisa. Nguvu zinakuwa zipo. Amesema kama wanaweza kuiga kunyoa viduku, wanashindwa nini kuiga mambo yenye maana na yenye tija? Aliendelea kuwafumbua kwamba wale wote ambao wanahisi nyota zao zinang'aa, yaani maana ma celebrity na ma superstar wanafuatiliwa na watu wengi sana. Amesema hivyo wanatakiwa waweke mambo yenye elimu, lakini sio kuweka mambo yasiyofaa kwa sababu watu wengi wanaangalia.
Ya, ni kweli kabisa, lakini na hii ni kimsingi, unajua hii sio kwa wachezaji mpira peke yao. Hili nafikiri kwa Bongo Flava, Bongo Movie wote inawahusu. Kwa sababu gani? Yaani ile mitandao wanaitumia vibaya, vijembe, nini, kashfa, selfie za ajabu ajabu, mara waya, mara yaani hapo huko na huko chuki haina maana yoyote.
Watu wanawekeana chuki tu, zinazidi kukua kila siku. Mpenzi mtazamaji, hizo ni habari ambazo tumekuletea kwa siku hii ya leo. Tunakushukuru sana kuitazama CS Online TV. Sisi tulikuwepo na wewe pamoja kama ulivyokuwa pamoja na sisi. Naitwa Rashid Bamkapande, mwenzangu ni Kitola Cheka naye.
Nasema mpaka kipindi kingine, chao.